Okay, leo tunakwenda kujifunza vitu vya kiweledi. Tunatumia kwa mfano ukisema forget to ukaweka tendo katika base form, alafu ukasema forget ukaweka tendo katika ing baada ya forget. Utofauti ni nini? Ukisema I forgot to speak English, maana yake ni kwamba sikuzungumza kitu ambacho nilitakiwa kuzungumza. Kwa hiyo nilisahau kuzungumza Kiingereza, ni kwamba sikuzungumza na nilisahau kabisa. I forgot to speak English. Ila ukisema I forgot speaking English ni kwamba nilizungumza Kiingereza lakini sikumbuki kama nilizungumza Kiingereza. Kwa hiyo ukisema I forgot to lock the door, nilisahau kufunga mlango, tafsiri yake kwa Kiswahili hiyo. I forgot to lock the door, nilisahau kufunga mlango, kwamba sikufanya kile kitu ambacho ilinipasa nifanye. Kwa hiyo sikufunga mlango na nilisahau. Ila ukisema I forgot locking the door, maana yake nilifunga mlango lakini mimi sikumbuki kama nilifunga. Kwa hiyo unasema I forgot locking the door. Kwa hiyo ukisema I forgot to do something na ukisema I forgot doing something ni tofauti. Ukisema I forgot to do something maana yake hukufanya ulichotakiwa kukifanya, na ukisema I forgot doing something maana yake nilifanya hicho kitu lakini sikumbuki, akili hainipi kama nilifanya, lakini nilifanya kweli. Kwa hiyo huo ndio utofauti wa hivi vitu. Kiingereza kinataka weledi sana. Jifunze Kiingereza, tunga sentensi zako kwa kutumia hivyo. Forget to, alafu forget plus the verb in ing form. Mimi napita kukupa mrejesho utakuwa umejifunza vya kutosha.